Tafadhali bonyeza alama nyekundu ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele iliyoko pembeni ya neno subscribe. Asante sana. Siku ya jana ilikuwa ni siku ya muhimu sana pale makao makuu ya WCB Wasafi ambayo iko chini ya president wao Diamond Platnumz, ambapo palikuwa na sherehe kubwa sana kwa ajili ya kuzindua kipindi kipya ambacho kinaitwa Nyumba ya Imani, ambacho ni kipindi special sana katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sherehe hiyo ambayo ilihudhuriwa na wasanii wakubwa wakiwemo wakina Wema Sepetu, Hamisa Mobetto pamoja na viongozi wengine wa serikali akiwemo Paul Makonda na wengine wengi sana. Palizuka gumzo baada ya bidada Wema Sepetu kukutana uso kwa uso na Hamisa Mobetto, na ishu kubwa ambayo imezua gumzo sana ni pale Hamisa Mobetto alipoona kwamba Wema Sepetu kaitwa na Diamond Platnumz ndani kwa ajili ya kupiga picha, swala ambalo lilimkera sana Hamisa Mobetto na kuamua kubeba viatu vyake na kisha kuondoka nje bila hata ya kuaga kwenye sherehe hiyo. Na hicho ndio kitu ambacho kimejiri siku ya jana kumuhusu Wema Sepetu pamoja na bidada Hamisa Mobetto kufuatia sherehe ambayo ilifanyika siku ya jana pale WCB Wasafi makao makuu. Usisahau ku drop comment yako hapo chini kwenye comment section, kisha bonyeza alama ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, na kisha utaona alama ya kengele kwa pembeni ya neno subscribe. Hakikisha kwamba unabonyeza alama hiyo ya kengele, na kwa kufanya hivyo basi utakuwa wa kwanza kupata kila habari kupitia hapa News TV. Alexander ndo mimi, na ukipenda niite The Clouds Man, na hii hapa ndio News TV.